Ni wakati wa maandamano ya kuyadai mabadiliko kwa kutumia nguvu ya umma. Ninatoa maelekezo kwa viongozi wa vijana nchi nzima, kuanzia sasa kwenda katika vijiwe vya bodaboda, maeneo yote waliko vijana kote, kuhamasisha vijana maelfu kwa maelfu ya Watanzania kuingia barabarani. Na mimi na rafiki yangu Twaha kwa namna ya pekee sana, tukiondoka hapa tunaelekea Morogoro kuanza maandalizi ya maandamano ya siku ya vijana, maandamano ya wiki ya maandamano ambayo sisi vijana tumeyaita maandamano ya kisasi cha umma. Vile vile natoa maelekezo kwa vijana wa mkoa wa Njombe, pamoja na mambo yote ambayo vijana tunawapigania katika ya maandamano. Maandamano ya mkoa wa Njombe vijana tumeyadedicate kwa ajili ya ndugu yetu George Sanga anayeteseka gerezani kwa mwaka wa 4 sasa. Kwa hiyo vijana wote nchini pamoja na mambo mengine tutaenda Njombe kuandamana na tutahakikisha tunafikisha ujumbe kwa watawala kwamba enough is enough, mwacheni George Sanga aendelee na maisha yake. Lakini vile vile tuna dedicate wiki hii ya maandamano kwa mkoa wa Pwani, Kibaha, ambako kijana wetu Mohamed Issa mwaka wa 5 anaendelea kushikiliwa kimchongo mchongo. Itakuwa ni wiki ya maandamano kwa ajili ya Mohamed Issa. Natoa maelekezo kwa vijana pamoja na jumbe zote zitakazotawala, lakini Free George Sanga, Free Mohamed Issa ni moja kati ya jumbe ambazo kwa mkoa wa Njombe na mkoa wa Pwani tutazitumia kutuma ujumbe kwa watawala. Ndugu waandishi wa habari, sababu ya 4 kwa leo ya kwa nini vijana tutaandamana. Vijana tutaandamana kwa sababu ya mfumo ya utoaji haki kutotoa haki kwa raia. Ukienda magereza mbalimbali kuna watu wanalia kubambikizwa kesi katika kila eneo la nchi yetu, kila mahali, kila mahali. Wanategemea mahakama zitatenda haki, hazitendi haki. Wanategemea jeshi la polisi litatenda haki, halitendi haki. Siku moja nilienda gereza la Segerea, nikatazama wafungwa walioko mle ndani na mahabusu. Huwezi kuamini, 80% ni vijana, wengine wakiwa wameonewa, wengi wakiwa wameonewa, hawajui wakimbilie wapi. Tatoa mfano, sisi BAVICHA tuna kesi mbili za kisiasa. Kesi moja inamkabili George Sanga na wenzake, iko kule Njombe. Fikiria, tangu mwaka 2020, leo ni 2024, George Sanga na wenzake mwaka wa 4 wako gerezani kwa kesi za uongo, kwa kesi za kusingiziwa, kwa kesi za mchongo. Hapa Kibaha hapa tuna kijana wetu ambaye alikuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Pwani, anaitwa Mohamed Issa. Yeye yuko mwaka wa 5 gerezani. Gerezani. Wako mwaka wa 5 gerezani. Mmoja mwaka wa 4 gerezani, mwingine mwaka wa 5 gerezani. Yaani kama ulikuwa na mtoto wamekukamata leo, unarudi mwaka wa 5, mwanao yuko chekechea, hajawahi ona sura ya baba yake isipokuwa kwenye picha tu, kwa sababu ya kesi za kusingiziwa, kwa sababu ya kesi za uongo. Na jamhuri baada ya kuona kwamba hawana ushahidi wa kutosha kuwatia hatiani George Sanga na wenzake, jamhuri iliondoa kesi, kaiondoa kesi, iliondoa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2024, ikaiondoa kesi, alafu ikawakamata tena ili kesi zianze upya, kwa sababu kwa mwenendo wa kesi uliokuwepo awali hawana ushahidi wa kuwaweka hatiani. Hawana, they don't have. Hiyo ni kwa George Sanga na wenzake. Kwa Mohamed Issa vile vile walimpa kesi sijui ya madawa ya kulevya huko, wameenda na kesi, wameenda na kesi, na sisi tukasema anyway, Kwa kuwa 4R za mama zimefeli, kwa kuwa 4R za mama zimefeli, zile sijui rebuild, si reconciliation zimefeli, wacha twende tuone kesi ya Mohamed Issa inaishia wapi. Wamefika wakagundua hawana ushahidi wa kumweka Mohamed Issa hatiani, wakaifuta kesi, wakamkamata tena. Huu mchezo wa kucheza na haki za watu, hawa ni baba wa watoto, hawa ni wake waume wa wake za watu hawa. Hawa ni watoto wa mama wa watu wengine hawa. Rais Samia, ondoa jina la Mohamed Issa, ondoa jina la George Sanga, weka jina la mwanao mpenzi Abduli hapo, alafu uone Abduli mwanao mwaka wa 5 yuko gerezani, uone Abduli mwanao mwaka wa 4 yuko gerezani. Jamhuri haina ushahidi, imefuta kesi, imemkamata tena mwaka wa 5, mwaka wa 4. Rais Samia, kama una uchungu wa mama wa kuzaa, waangalie wale vijana walioko gerezani, usiishie kuwatazama hao, watazame vijana wengine wa Tanzania waliobambikiwa kesi. Mimi kama kiongozi wa vijana wa taifa hili wa upinzani ambaye ni sauti ya vijana, nina mlolongo wa ndugu wa vijana ambao siku na mchana wananiambia tusaidie, tutafutie mwanasheria. Wakati mwingine unaenda NHRC kule unawaambia nina kesi hii nisaidieni. Wakati unaenda TGNP unawaambia nipeni, kuna kesi hii nisaidieni. Kwa sababu ya mifumo ya utendaji wa haki kwenye nchi yetu ya Tanzania hauna uthabiti wowote. Kwa hiyo kwa sababu ya vijana wanaoonewa kwenye hii nchi, tutaingia barabarani. Na hii ni wiki ya maandamano ya kisasi cha umma. Mtakumbuka huko nyuma, kwa miaka yote kilio cha Watanzania kipo katika maeneo mengi. Leo nitayataja matano. Na ndio maana Watanzania walisema tubadilishe katiba, tuwe na katiba mpya. Na kama muda wa uchaguzi umekaribia kwamba hatuwezi tukabadilisha katiba, basi hatuwezi kuwa na katiba mpya kwa sasa, basi tuwe na minimum reforms kwenye maeneo ambayo yatasaidia kuwa na uchaguzi uliokuwa huru na wa haki. Minimum reform. Na ndio ulikuwa msimamo wa Chadema, wanazuoni, watumishi mbalimbali walisema tuwe na minimum reform. Rais ameamua kupuuza. Na kupuuzwa kwa maoni ya wananchi ambayo rais ameamua kuyapuuza baada ya kupitisha ile sahihi, ile sheria, maana yake tamanio la Watanzania la kuwa na mgombea binafsi limekufa kifo cha mende. Watanzania walisema tunataka kuwa na mgombea binafsi. Hauwezi ukawa na mgombea binafsi kwa sheria peke yake, lazima ionekane kwenye katiba ya nchi. Ndio maana tukasema kabla hatujafanya mabadiliko ya sheria tuanze na minimum reform, mabadiliko madogo ya kikatiba yatakayopelekea mambo fulani fulani. Leo nitayataja matano. La kwanza, Watanzania walikuwa wanataka mgombea binafsi. Kuna watu hawataki kuwa Chadema ama CCM ama CUF, lakini wana uwezo. Wana uwezo wa kuwa viongozi, wana uwezo wa kuwa madiwani, wana uwezo wa kuwa wabunge, na wanatamani wasimame kwa majina yao wagombee. Rais katia sahihi, katupilia mbali wazo la kuwa na minimum reform litakalosaidia nchi kuwa na mgombea binafsi. Uganda wanao. Bobi Wine kabla hajawa na chama, hajaanzisha chama chake, alikuwa mbunge kama mgombea binafsi. Samia amekataa. Jambo la pili ambalo watu wanazuoni wanataka matokeo ya urais yahojiwe mahakamani. Ndiyo concept ya kuwa na minimum reform. Sahihi ya rais inaashiria matokeo ya urais hayatohojiwa mahakamani. Hili ni janga la taifa. Hili ni janga la taifa. Yaani ikitokea bahati mbaya tu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi akajisahau tu akamtangaza wa saba ndio akawa rais, imekuwa na hamwezi mkaquestion kokote. Ni nchi ya ajabu tu ndio inaweza kukubaliana na mambo haya. Yaani ni nchi ya ajabu tu. Yaani ni nchi ya ajabu. Yaani ni nchi ya ajabu tu. Kwamba mahakama haiwezi. Kenya tumeona Kenya tumeona Kenyatta akiwa rais, Odinga alienda mahakamani na ikaonyesha kwamba kulikuwa na irregularities. Mahakama ikatengua ule ushindi, wakarudi awamu ya pili. Tumeona wenzetu Kenya. Yaani wakati wenzetu wanakimbia kwenda ahera, wanakimbia kwenda mbinguni, sisi tunakimbia kwenda jehanamu. Tanzania sio kisiwa, Rais Samia. You have to understand that. Wenzetu wa Kenya hapo tunafurahi, uchaguzi umeisha awamu hii. Raila Odinga kaenda mahakamani, William Ruto rais, mahakama ikapitia ikaverify Ruto kuwa rais. Kwa nini Rais Samia unaogopa matokeo ya urais kupingwa mahakamani? Why? Kwa nini? Tulitaka katiba mpya ama minimum reform ili kusiwe na kuengua hovyo hovyo kwa wagombea. Nyinyi mmeshuhudia wagombea wanaenguliwa hovyo hovyo. Na mapendekezo yetu ya Chadema yalikuwa mgombea aenguliwe kwa yale mambo tu ya kikatiba ambayo yanamfanya mtu apoteze sifa za kuwa mgombea. Ya kikatiba yale ndio yamfanye mgombea aenguliwe. Kwa mfano, sio raia wa Tanzania, huyu ataenguliwa. Kwa mfano, hana akili timamu, huyu ataenguliwa. Wameyakataa eti mgombea. Nataka nisome tena kifungu cha 10 cha sheria hii. Kifungu cha 10 kwenye mabano 1 kinasema, kwa kuzingatia matakwa ya ibara za 74 mabano 6, 75 na 78 za katiba, tume itakuwa na majukumu yafuatayo. C, wamesema tume kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa, vitongoji Tanzania bara kwa kuzingatia utaratibu utakaoainishwa katika sheria itakayotungwa na Bunge. Yaani baada ya kutunga hii sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wanasema kuna sheria itakayotungwa ili kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Yaani sheria itatungwa ili kuipa mamlaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi wa serikali za nini? Za mitaa. Sheria ndivyo imesema. Na ndio kilio cha Watanzania wengi kwamba uchaguzi usisimamiwe na TAMISEMI, usimamiwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wakati sheria hii ambayo rais ametia sahihi kwamba tume hii ya taifa, hii tume itatungiwa sheria, hiyo sheria ipe mamlaka kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakati huo rais ametia saini hii ili iandikwe sheria ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. TAMISEMI inaendelea na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na yeye Rais Samia huyu huyu wakati anamwapisha Mchengerwa anamwambia nakuteua wewe na kupeleka TAMISEMI, mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, ukaifanye kazi vizuri. Sasa rais, mbona unajichanganya mama? Wewe umetunga sheria kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi itatungiwa sheria isimamie uchaguzi wa serikali za mitaa. Unamteua mkwe wako awe waziri wa TAMISEMI, alafu akashughulikie uchaguzi wa serikali za mitaa, wakati kuna sheria imetungwa ambayo inataka itungwe sheria nyingine ipe mamlaka. Mbona unawachanganya Watanzania? Watanzania wanataka uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. TAMISEMI chini ya Mchengerwa, mara moja acheni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na badala yake serikali ipeleke mswada wa sheria bungeni kuiwezesha Tume ya Taifa ya Uchaguzi iwe na mamlaka ya kusimamia uchaguzi. Hilo limekuwa takwa la wengi. Sasa hizi sarakasi hizi za Mchengerwa kupelekwa TAMISEMI ili akayafanya aliyoyafanya Jafo, ni mambo ya kihuni. Nakumbuka mimi nilikuwa diwani wa kata ya Butimba. Nilikuwa diwani wa kata ya Butimba mwaka 2019. 20 niligombea ubunge kama nitakavyogombea 25 vile vile.
Nyamagana huko huko. Sasa wakati ule tulikuwa nataka nitolee mfano watu wawili, ndipo muone jinsi serikali inavyong'ang'ania TAMISEMI. Tulikuwa na mzee anaitwa John Kamuhanda. Huyu kwa maisha yake yote amekuwa librarian wa chuo kikuu cha Sauti, na yeye walisema hajui kusoma na kuandika. Yani librarian wa university ya St. Augustine University of Tanzania, mtendaji ambaye ni form 4 anamwambia hajui kusoma na kuandika. Librarian wa university kubwa kama Sauti. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, tuna mzee pale anaitwa Mzee Kimu. Mzee Kimu yeye alikuwa mhasibu msaidizi wa halmashauri, yani Mwanza City Council, mhasibu msaidizi katika maisha yake yote alikuwa mhasibu wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Naye alikuwa hajui kusoma na kuandika. Yani mtendaji wa mtaa anaambia mhasibu wa halmashauri, yani serikali iliajiriki mtu ambaye ni mhasibu asome hajui kusoma na kuandika. Ndio unaona rais anajichanganya. Kaandika sheria, katia saini sheria ili Tume ya Taifa ya Uchaguzi isimamie uchaguzi. Wakati huo huo anamteua Mchengerwa na kumpa maelekezo eti TAMISEMI ikasimamia uchaguzi. Unagundua hawa watu wanachokisema hawakimaanishi, hawakielewi na akitoki ndani ya mioyo yao, maana hizi contradictions zisingekuwepo. Hivyo ndugu zangu, kwa maneno haya, BAVICHA tunalaani kitendo cha rais kupuuza sauti ya wanaharakati, sauti ya Watanzania, sauti ya viongozi wa dini tulioungana kwa pamoja tukimwambia kwamba asisaini miswada ile ya sheria na badala yake ameisaini. Tunaitaka serikali ipeleke muswada bungeni wa kukwamua mchakato wa katiba mpya ili katiba mpya ikaandikwe tupate katiba iliyokuwa bora. Kwa kuwa tunaendelea kwenye uchaguzi, tunaelekea kwenye uchaguzi, tunaitaka serikali ipeleke minimum reform ya katiba ya nchi yetu ili maeneo yanayohusiana na uchaguzi yakafanyiwe marekebisho, tuwe na uchaguzi ulio huru na wa haki. Jambo la pili ambalo ni sababu ya pili kwa vijana kuandamana ni kupotea na kuuawa kwa vijana wasiokuwa na hatia. Kabla Rais Samia hajawa madarakani mpaka sasa yuko madarakani, bado vijana wa nchi hii wanaripotiwa kupotea na wengine kuuawa, wengine kwenye mikono ya mapolisi ambao tulitegemea wawalinde watu wetu. Mfano, tarehe 25 Machi kuna kijana anaitwa Nyamonge Msiri Mangera ameuawa na askari wa mgodi wa North Mara. Huu ni mfano, kauawa. Yaani tabia ya askari ama raia kuuawa mikononi mwa jeshi la polisi imekuwa tabia endelevu, jambo ambalo tulitaka likomeshwe, kwa sababu damu ya mtu unapoimwaga, kwa wanaoamini damu inanena. Mimi naamini hivyo, maana katika kisa cha Biblia, Kaini baada ya kuwa ameuawa na Abili, Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako Abili yuko wapi? Kaini anamjibu Mungu, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mungu anamwambia damu ya ndugu yako inanililia kutokea ardhini. Haya mauaji ya rejareja ya raia, haya mauaji ya rejareja ya raia tena kwenye mikono ya vyombo vya dola ni mambo ambayo yanasababisha sisi Watanzania tuingie barabarani, tuandamane. Na hii wiki ni lazima tuingie barabarani kuandamana. Hii ni wiki ya maandamano kuonyesha kisasi cha umma, kwamba umma umechoka kushuhudia watu wakiuawa. Hii ni wiki ya maandamano kuonyesha kisasi cha umma. Hivyo ndugu zangu, vijana wa Tanzania tunapaswa kuchora mstari na kusema sasa inatosha. Tuingie barabarani kuhakikisha vijana wa taifa hili wanaona taifa lao ni sehemu sahihi ya kujihusisha na shughuli mbalimbali za kujiingizia kipato. Vijana tutumie wingi wetu kuhakikisha viongozi wa taifa hili wanatusikiliza. Tumechoka kuona vilio vya mama wakiomboleza juu ya kuuawa kwa watoto wao. Tumechoka kuona kilio cha wake kuomboleza kwa sababu waume zao wameuawa, kuwa wajane. Tumechoka kuona raia wasio na hatia wakiuawa kwenye nchi yetu. Hii ni wiki ya maandamano ya kisasi cha umma. Tatizo la ajira, ndugu zangu, ni sababu ya tatu inayofanya Watanzania waandamane. Tatizo la ajira ni kubwa mno. Hata Rais Samia yeye mwenyewe anajua kwamba kuna shida kwenye ajira. Akiwa Kusini Pemba kule aliwahi kusema, serikali yenu tunajua tatizo la ajira na tutajitahidi kutengeneza fursa mbalimbali ili vijana wapate ajira. Yalikuwa maneno ya rais. Yaani rais yeye mwenyewe anajua kwamba kuna tatizo la ajira na anasema watatengeneza fursa ili vijana waajiliwe. Mwaka 2023 wakati Angellah Kairuki akiwa waziri, Mheshimiwa Angellah Kairuki mwaka 2023, ilikuwa ni mwaka jana huu, alitangaza ajira za serikali. Walimu walioajiliwa ni 13,130 na watu wa afya walioajiliwa ni 5,319, jumla 18,449, lakini walioomba ajira ni vijana 153,512. Yaani kwenye vijana 150,000 wanaajiri watu 18,000, yaani watu 18,000 kwenye vijana 150,000 walioomba ajira. Wanafanya mzaha na vijana wa nchi hii. Wanafanya mzaha kabisa na vijana wa nchi hii. Vijana walioomba 153,000, walioajiliwa 18,000. Yaani vijana wanapoona swala la ajira, matarajio yao tembo kanapatikana kasungura, alafu wasiandamane. Haiwezekani. Lazima vijana waingie barabarani kuonyesha hasira na uchungu wa kukosa ajira. Hii ni wiki ya maandamano ya kisasi cha umma. Aliyekuwa waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Angellah Kairuki, mwezi Juni 2023 alizungumza na vyombo vya habari na kueleza kuwa waomba ajira 419 walidanganya ni walemavu kati ya waombaji 171,916. Yaani vijana ambao Mungu aliwaumba wana mikono, wana miguu, wana masikio, kwa sababu ya kukosa ajira walifikia hatua ya kudanganya kwamba ni walemavu ili waajiliwe. This is a serious problem of our country. Yaani fikiria, hawa sio vichaa, hawa wana akili zao. Yaani unakaa unajiuliza itakuwaje? Unaangalia katika tovuti kwamba tutatoa kipaumbele kwa walemavu. Wewe uko kamili, unafikia hatua unasema na mimi ni mlemavu kwa sababu ya tatizo la ajira kwenye nchi yetu. Lazima tutaandamana. Na hii ni wiki ya maandamano kuonyesha kisasi cha umma. Tatizo la ajira ni tatizo kubwa sana kwenye nchi yetu. Lakini pamoja na tatizo hili kuwa kubwa, hatujaona serious measures ambazo serikali imechukua kutatua tatizo la ajira kwenye nchi yetu. Ndiyo maana tunasema wiki ya maandamano iliyotangazwa na kamati kuu ya chama kupitia kwa mwenyekiti wa chama chetu, sisi kama BAVICHA tunaiita ni wiki ya kisasi cha umma, wiki ya maandamano ya kisasi cha umma. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mtu ana matatizo yake. Vijana hawana ajira, walioko serikalini mishahara ni duni, bodaboda maisha yamekuwa magumu, machinga wanakimbizwa, na hata waliopata ajira serikalini wakafanya kazi wakiwa vijana mpaka wanazeeka. Ukifika wakati wa kuzeeka, Eti wanamwambia wewe mshahara wako tutakupa kidogo kidogo, yani kikokotoo tutakupa kidogo kidogo. Kwa sababu gani? Eti tukikupa zote utazitumia vibaya. Yani wakati anasoma akili timamu anazo. Anafanya kazi serikalini mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 40 akili timamu anazo. Ukifika wakati wa kumpa kiinua mgongo chake wanamwambia kwa akili zako tunavyoziona wewe. Hakuna tusi kubwa kama ili watumishi wanatukanwa kwenye nchi ya Tanzania. Na si polisi, si TAKUKURU, si walioko serikalini, kikokotoo na wenyewe wazee wananitumia message kule Nyamagana, tusemee kikokotoo, wazee wangu, twendeni barabarani kwa umoja wetu. Hii ni wiki ya maandamano ya kisasi cha umma, tuonyeshe hasira yetu kwa watawala. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kama BAVICHA tunaunga mkono maandamano ya amani na tutaandamana kuonyesha hasira ya kisasi cha umma. Ndugu waandishi, jambo la pili. Ndugu waandishi wa habari, Aprili 2 mwaka 2024, Spika wa Bunge alilitaarifu Bunge la 12 mkutano wa 15 mjini Dodoma kuwa miswada minne ya sheria iliyopitishwa na Bunge imepata kibali cha rais na ilianza kutumika kama sheria za nchi. Ambazo tulikuwa tunazipinga, ambazo sisi na wadau wengine wa maendeleo tumekuwa tukizipinga, ambazo tulitaka rais asitie sahihi yake, ametia saini kuwa sheria. Kupitisha kwa miswada hii na bunge na kusainiwa na rais ni kielelezo tosha cha serikali na bunge kutojali maoni ya wadau wananchi juu ya matamanio yao ya kutaka mabadiliko makubwa katika mfumo mzima wa uchaguzi katika nchi yetu. Yaani kutia ile sahihi ni kielelezo wazi. Rais asikilizi maoni ya wanasiasa, wananchi wa kawaida, viongozi wa dini, wataalamu. Rais ameamua kuzika matamanio ya Watanzania. Na waasa vijana mnaonisikiliza, ikumbukeni kauli ya Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, tunataka kuona katika taifa hili vijana wenye kujiamini, sio vijana waoga wakina ndio bwana mkubwa, vijana wenye ujasiri wa kuhoji na kupiga vita mifumo iliyokuwa mibovu na kandamizi. Tutaitumia wiki ya maandamano ya kisasi cha umma kama solidarity ya vijana wa Tanzania kuambia kwamba tunaunga mkono kauli ya Mwalimu Nyerere ya kutaka vijana wawe jasiri, wapinge mifumo mibovu na kandamizi. Na rai yetu kwa Watanzania wote, tunaitumia tena kauli ya Mwalimu Nyerere aliyewahi kusema, tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Unyonge wetu ndio uliotufanya tuonewe, tunyonywe, tupuuzwe. Sasa tunataka mapinduzi. Sasa tunataka mapinduzi. Sasa tunataka mapinduzi ya kuondoa unyonge ili tusionewe tena, tusinyonywe tena na tusipuuzwe tena. Vijana wa Tanzania, wakati ni sasa. Tusimame tuhesabiwe katika wiki ya kisasi cha umma. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.